Yo bwana, tukiwa kudadeki. Tukiwa tunaelekea mkoani hivi tumepata ajali na kama unavyoona kwa ilikuwa ni nusu kufa. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko sawa. Wote tumetoka salama. Changamoto ni kwenye gari tu.
E bwana, basi kile ambacho alichokiandika basi katika ukurasa wake wa Instagram ndicho kilichowashtua mashabiki zake wengi sana, kwani ameandika maneno kidogo ambayo ameleta utata katika mawazo na fikra za watu wengi. Ameandika hivi: pengine leo ndo siku ambayo mngenipa sifa zangu. Labda alihisi kwamba ndo siku ambayo angeweza kufa kwa sababu ajali ilikuwa ni kubwa sana. Kwa lengo la kuandika hivi basi alitamani basi watu wampe sifa zake before au kabla hajaweza kufariki katika dunia hii. E bana, basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.